Mary, tumetoka kutazama mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda.
Yes.
Ulikuwa mchezo wa aina gani kwako?
Ulikuwa mchezo mzuri, ulivutia, japokuwa tumeweza kupoteza kwa goli moja. Kwa yote kwa yote tunashukuru, lakini hayakuwa matarajio yetu. Timu ilipambana, ilicheza kwenye kiwango cha hali ya juu. Tulitengeneza nafasi hatukuweza kuzitumia. Ndio mistake iliyotokea, wenzetu wakatengeneza nafasi wakaitumia moja wakapata ushindi.
Ni hasara kiasi gani tunaipata kama taifa na matumaini yako yakoje kuelekea AFCON?
Matumaini bado yapo kwa sababu nafikiri kupoteza sio kwamba imetukatisha tamaa. Haijatukatisha tamaa, ni mojawapo ya sehemu ya mchezo. Tumeona kikosi kilivyopambana, kocha alivyokuwa anajitahidi kufanya sabu, kufanya nini. Lakini mwisho wa siku Waganda wamekuwa bora kwetu. Na zote waga wanatusumbuaga. Mechi iliyopita tumeweza kuwafunga nyumbani, lakini leo hii na wenyewe wameweza kutufunga kwetu. Kwa hiyo bado haijatubadilisha matumaini yetu kwamba bado tunahitaji kwenda AFCON. Kikubwa kupambana, timu ziendelee kupata muunganiko. Nafikiri yote kwa yote mambo yatakaa vizuri.
Nikikupa nafasi ya uniambie nani man of the match kwenye mchezo wa leo, utaniambia nani?
Nashindwa kwa sababu wengi wamepambana, wamepambana sana, lakini mwisho wa siku tulivyopoteza mchezo network zote zikapungua. Kwa hiyo mimi naona wote ni bora kwa siku ya leo.
Wote bora.
Wamepambana japokuwa hatukuweza kupata matokeo, ila wameipambania timu. Wote ni bora kwa sababu wote wamejitoa na wote wamecheza mpira.
Shukrani sana.
Thank you.